Ah, Joseph. Nakwaje?
Shwari.
Kwema?
Wema.
Niambie ndugu yangu.
Ah, asante bwana.
Vipi?
Ah, mimi nashukuru bwana umenikaribisha.
Eh.
Eh.
Maanake niliposikia, nilipoona nikasema huyu bwana ana changamoto gani? Hizi zimekuwa nyingi sana. By the way, karibu.
Ah, shakaribia ndugu yangu.
Karibu sana.
Karibia bwana.
Ndio.
Ah, sasa naona nikipiga simu haziokoti. Nikipiga simu haziokoti. Ndio ikabidi sasa niwe natuma text.
Ah, sasa kuna muda mimi bwana usiku nakuwa muoga kupokea simu. Mimi si unajua na mwili mkubwa. Sasa usiku unaweza kukuta tu unapokea simu ya pressure.
Ah, kweli.
Kuna shida ya hapa na pale, sasa nakuwa naleta changamoto kidogo. Lakini kila kitu kiko sawa.
Ah, vitu vipo, lakini siku moja moja tukija kama hivi, unajua ukishakutana na mtu hivi ndo mnaweza mkaongea, unajua mkaongea mambo mengi.
Eh. Ndio. Wewe tunazungumza sana, mimi na wewe tunazungumza mara nyingi. Ehe, tunazungumza mara nyingi.
Mimi na yeye tunazungumza mara nyingi.
Ndio.
Sema kuna mambo ndo huwaga hatuongei.
Ndio.
Kuna mambo tu huwaga hatuongei. Nikasema ngoja sasa leo, na ulivyosema bwana we njoo nyumbani.
Nimechoka. Leo nipo, leo sitoki kabisa.
Na upo eh?
Nipo.
Ulisikiaga ile mdogo wangu ule Gegedu pikipiki yake ilivyokamatwa na nini?
Wakamatwa.
Alikamatwaga bwana. Alikamatwa pale akaekwa kituo cha hapo kati hapo, ndo nikawa nampambania pambania.
Oh, bwana pole. Pole, unajua unapokuwa mtu mzima hivyo vitu lazima vinakuface. Sijui unaelewa, na ili uonekane wewe ni mkubwa lazima vitu kama hivyo uangalie jinsi ya kuweza kuvitatua.
Eti.
Ukiwa mkubwa alafu unashindwa kupambana na vitu kama hivyo, sasa inakuwa thamani ya ukubwa wako ni ipi? Lazima uonyeshe kwamba mimi mkubwa, mimi naweza kufanya jambo fulani. Hiyo ni nzuri hiyo.
Bwana ndo nilikuwa nampambania pambania pale kwa sababu yeye mwenyewe alikimbia, kwa pikipiki ikabaki.
Safi, safi. Ikakamatwa. Sasa shida ilikuwa ni nini mpaka anakimbia? Unajua hii nayo ndio inaofanya mpaka watu washindwe kusaidiana. Sababu hata mtu anawaza, mimi nakuja kukupambania kukuwekea dhamana, kwa nini uliwakimbia polisi? Unauza bange, wewe mwizi, wewe mhalifu, kwa nini unawakimbia polisi? Na kwa nini unaacha chombo cha watu?
Bwana.
Sio, unaelewa? Yaani kuna muda lazima watu wafikirie vitu kama hivyo, inakuwa vibaya sana. Mambo mengine vipi lakini?
Ah, mambo mengine yanaenda, mambo mengine.
Na unafuatiliaga mechi?
Mechi
Mechi hizi unazifuatilia zinavyoendaenda? Maanake ligi haieleweki bwana, ligi haieleweki.
sio sana.
Yaani bingwa anajijua bingwa, bingwa anamjua bingwa, bingwa sijui bingwa. Yaani vurugu mechi tafulani, vitu havieleweki.
Mi mechi sifuatiliagi kiivo kwa sababu hata bibi naye si alikuwa anaumwaumwa.
Kawaida.
Bibi alikuwa anaumwaumwa bwana.
Nini tena uzee?
Majuzi tu hapo alidondoka pu, muona bwana. Watu wamempeleka hospitali na nini. Ndio ikabidi sasa mimi niende kule kumsimamia.
Bwana, pole sana, pole sana. Hiyo ndio ukicheki majukumu yananiandama, roho ya ujana umri unakwenda. Safi. Safi, hiyo nzuri, hiyo nzuri. Ukishaanza kuonekana una umuhimu kwenye familia, basi umekuwa mtu muhimu. Hilo jambo jema hilo, safi, safi. Na majukumu hayakatiliwi.
Na madawa yake bei? Madawa?
Ni bora utumie gharama kubwa kumtibu mtu kuliko utumie gharama kubwa kwenye mazishi. Mtibie mtu kwanza. Kwenye mazishi unamuonyesha nani ufahari? Sijui unaelewa. Hivyo ndio vitu vizuri sana. Jambo jema hilo.
Uzuri sasa hivi upo sawa, nimemhangaikia pale.
Jambo jema, jambo jema. Jambo jema sana.
Upo sawa kabisa. Tumepambana hivyo hivyo, tutafanyaje?
Safi sana.
Nilisikia timu yenu ile inataka kucheza sijui lini.
Inacheza hapa. Sisi unajua hawa vijana ukiwasupport wanasapotika.
Ndio.
Unajua GSP ni timu ambayo kama unavyomjua yule Mwarabu ndo timu yake. Lakini timu haiwezi kaongozwa na mtu mmoja, hata Chelsea haikuwa hivyo. Lazima kuna mashabiki, kuna kamati ya ufundi, kuna watu wa maadili, kuna watu. Kwa hiyo nini, klabu kama klabu imetengeneza misingi mizuri kwamba huyu atahusika na hiki na hiki na hiki mpaka mwisho tunafika kwa CEO, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa sasa hivi timu yetu iko vizuri. Iko vizuri, na wakifanya masiala tunaingia ligi kuu.
No.
Wakifanya masiala ligi kuu tunaingia.
Oe.
Samia Cup tumechukua ile.
Nilisikia hicho kitu aisee.
Samia Cup tumechukua na mimi nilikuwa kama msemaji wa timu. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la heri ujue.
Da, ongeleni sana, ongeleni sana.
Asante sana, asante sana.
Maana hata hivyo pale nilipopanga pale kuna kijana naye anacheza cheza sana mpira pale.
Mpira ana miaka mingapi?
Yule kwenye 20 kitu kama hivyo.
Sasa 20 mkubwa, 20 mkubwa. Lakini sio mbaya.
20 mkubwa.
Sio mbaya, sio mbaya. Aje tuone. Tuone tunaweza tukamsaidia vipi. Anaweza akawa mtu wa mandondo, lakini angekuwa kwenye umri wa miaka 8, 9, 10 mpaka 11 hapa 13, umri mzuri sana huo wa kumpambania mtu.
Wa kumkuza.
Unampambania mtu hapo au unatengeneza hela nzuri sana. Unajua biashara mpira inalipa sana. Biashara mpira inalipa sana.
So mchezo.
Hatari sana.
Ndo ule ule kijana juzi kati hapo alikuwa na wenzie huku amecheza, unajua mechi za ndondo hizi. Sisi sijui kafunga sana, sijui imekuwaje. Wakaja wameleta vurugu pale. Kwa hiyo pale kwangu kuna vioo vilipasuka pale.
Hasara vijana sasa.
Basi ndio ikabidi tena na pale niingie tena gharama ya kurekebisha vioo.
Sio mbaya, mtu kurekebisha kwako sio mbaya, hilo jambo jema hilo. Sio mbaya.
Rekebisha rekebisha sana pale.
Ndio. Safi sana, safi sana.
Vioo navyo kurekebisha navyo bei.
Vioo aluminium bei ila nzuri hiyo, nzuri sana, nzuri sana.
Basi ndio hiyo. Kwa hiyo umesema utoki leo utoki leo upo.
Mimi leo nipo, leo nipo, leo nipo. Hapa namsubiria mama mtu toka enda sokoni atengeneze vitu hapa. Leo ni kula, kulala, kujigaragaza. Kweli.
Ise.
Ndugu yangu.
Sasa mimi hapa kutokana na hapa kipindi cha kati hapa nimepambana sana kama hivyo unavyoona magonjwa na nini na nini.
Ndio. Ndio.
Sasa
Hebu subiri kidogo. Ndio. Yaani hapa kuna mtu nimemuona pale. Vijana wangu hawa, vijana tena washazingua hapo, kataka kuchukua hela, niambie.
ndo nikawa nasemaje kipindi cha nyuma hapa kuna mambo kama hivyo yameingiliana kwenye masuala mazima ya income, nimetoboka sana.
Ndio. Pole sana, pole wanaume huo.
Sasa hapa kuna changamoto nao pia imenijia, nikasema nimfuate ndugu yangu Nanga.
Ndio.
Pate Nanga pale somehow anaweza akasolve kidogo, umeona?
Mambo ya hela hayo.
Yaani kama atanikopesha kiasi, mimi niende nikasimamie.
Kama kiasi gani?
Nilikuwa nahitaji kama 200,000 hivi.
Aya. Ndio nimenyanyuka nimempa mtu hapo.
Pate.
Yaani alikuwa anachungulia pale. Ni dogo ambaye huyu alikuwa na shida na hela kweli. Sasa nilivyomuona hivi nikaona sasa sisi tuna mazungumzo marefu na milo stoki na wewe upo, nikajua tutazungumza. Ndio nimetoka kumpa pale.
Kidogo.
Nimempa 400,000. Alikuwa shida na 400,000 yule arekebishe gari yake.
Sasa mimi nilikuwa na shida na 200,000 tu hapo.
Yule mimi nimempa 4 na yule mimi sijamkopesha, mimi nimempa ndugu yangu.
Umempa tu.
Vijana wetu hawa, unajua lazima usaidie vijana ili kesho iwe nzuri zaidi kwa vijana. Kwa hiyo mimi nimempa hiyo.
Ni kijana gani unajua sijamuona vizuri.
Mike alikuja hivi amevaa jezi.
Yule Mike yule.
Yes, ana gari yake ile ndogo ile. Ndio nimempa pale.
Sasa sijui hapo unanisaidiaje hapo ndugu yangu.
Au ungeniambia mapema. Yaani ulivyokuja tu pale ungeanza na story ya changamoto tungeifix. Lakini sasa tulikoanzia kule mpaka tulikofikia inakuwa mambo mengi kidogo. Yaani ungekuja straight tu bwana Nanga, mimi na shida moja mbili tatu tungeifix. Na mimi sio kukopesha, mimi ningekupa. Si mbona dogo nimempa yule 400,000.
Basi sikuna uwezo hata wa kumpigia simu.
Sasa inakuwa mbaya, hiyo inakuwa mbaya hiyo. Ukishampa mtu, yaani ukishampa mtu hautakiwi kurudi tena nyuma kwanza kuifikiria ile hela, inakuwa sio vizuri.
200,000 tu. Au mimi niongee naye Mike.
Nani? Kwa nini uongee naye? Ina maana mimi namtangaza sasa. Yaani hapo itakuwa inaonekana mimi mtu mzima natangaza. Hiyo inakuwa mbaya. Next time, we next time ukiwa na jambo lolote unakuja unaniambia. Sasa muhimu niambie mapema. Yaani kama hapo ulivyofika bwana tushasalimiana, ungesema bwana kuna moja mbili tatu, ingekuwa jambo jema.
Kwa hata robo yake siwezi nikapata.
Kwa hapa sasa hivi siwezi kutoa hela yoyote. Hela ipo lakini sasa iko kwenye hesabu zingine. Hela iliyokuwa pembeni tu ilikuwa 400,000 ambayo hiyo ilikuwa naweza kufanyia chochote, kulewa, kufanyaje. Ndio maana dogo alivyokuja nikasema nimpe tupate tena hata kheri za Mwenyezi Mungu. Sawa, Next time mwanangu.